Hello guys, welcome and welcome back to our YouTube channel, The Kevin Anene Show. So guys, Jalango is in a very very big problems. Kenyans are angry and angry at the same time. And as we are speaking, the internet space is boiling up.
Jalango aliwaambia nini?
Hatutaki maandamano mkubwa.
Eh?
Hatutaki maandamano.
Umetumwa na nani? Nani amewatuma?
Hatujatumwa.
Jalango anajua mko hapa?
Hatujaongea na yeye.
Mlifika aje hapa?
Tumekuja tu watu wasiandamane mkubwa.
Mmefika kama nani aliwatuma?
So kumaanisha nyinyi askari.
Sasa Nyinyi askari mmechukua kazi yetu.
Sasa nyinyi askari mnachukua kazi ya askari.
Mmechukua kazi yetu eh?
Yeah?
Wahenga na wahenguzi hawakukosea waliposema ya kwamba lisemwalo lipo na kama halipo laja. Na ni mara nyingi sana tumeona Wakenya wakilalamika kuhusiana na Jalango kwa mambo ya goons.
Ingia Lang'ata Undugu Grounds. Jalango umenipangia vijana wanivurugie gari. Nataka nikuambie kitu moja. Kama tuko broad based, ya ODM na UDA, mambo ya kama unaleta vurugu, tutavurugana Jalango. Na mimi nakwambia kitu moja. Kama unataka, unajua wewe unasema Lang'ata. Unasema Lang'ata na control. Eastlands hautakanyaga. Na mimi nakwambia hivi, ukivunja tunavunja. Ukitoa bunduki tutatoa bunduki. Tupige siasa ya amani kama broad based. Na kama unataka vita, mimi niko ready kwa vita. Kama ni bunduki tutatoa bunduki. Kama ni vita tutatoa vita. Na mimi nakuahidia leo Jalango, mimi napiga siasa ya amani. Mimi ni mtu wa UDA na wewe ni wa ODM. Piga siasa ya amani. Gari imevunjika unaona. Hii ni gari imevunja hii. Unaona hii? Hii ni gari umevunja. Na Jalango nakuahidia. Nakuahidia kitu moja Jalango. Ijaluo te jaluo. Kidwa lweny, ambe an gi mende na.
Sio mara moja au mbili ama hata tatu, ni mara nyingi sana watu wamecomplain kuhusu Jalango kutumia magoons kwenye shughuli zake za siasa.
Jalango came here with goons to distract a peaceful petition. Don't want any other problems, but for you to come and bring boys from I don't know where to cause chaos to the business community that was gathered here, from old people, young boys, women, chaos after chaos. So we're asking our member of parliament, please listen to us. We represented you to listen to us.
And if you think there are only men that are complaining, even our women are also complaining about Jalango using goons.
Hii mambo ya goonism. Tunajua wewe ni goon mkubwa. So unaweza tushinda na goon. Goonism na magoons na nini na nini na nini, lakini kimoja sisi kama wajenzi, mzee, tutakushinda. Usitutumie, please don't send us goons. I'm just a baby girl with brains who wants to make sure the youth are liberated. Nairobi people are represented. Hakuna joking. Hapa hivi si showroom, hapa si theater. We applaud you for the far you've come, but it is time for you to go back to media. Pale Kiss kuna space. Kila pahali kuna space. Na if better tunaweza kuweka Communication Authority of Kenya.
There's this one question that is running through the minds of Kenyans. Are all these politics, or is someone somewhere trying to tarnish the name of Jalango? Or is Jalango one of those politicians that are using goons to destroy our country? These are just some of the questions that have no answer that are running through the minds of Kenyans.
Jalango Sifuna, Nairobi Senator.
I think you're disrespecting Sifuna. Jalango is a disappointment. So he's always been a clown, but when he got elected, you know, you have to end your clownish behavior. And so I don't know what he's looking for. And I think, you know, there's a man called Oloo Aringo. Oloo Aringo was a court jester. He used to call Moi the Prince of Peace.
Jalango is going home. He can take this recording and keep it somewhere and then wait to compare what I'm saying versus the returning officer's report in 2027. It will be 9th of August 2027. Saa moja usiku. Nataka side by side. Jalango, Felix, Abbas, ndani. Deal done.
Nimesema maneno ya goons and guns. Hiyo sisi kama jeshi la polisi Ya Kenya hatutakubaliana na hiyo kamwe. Jana nilikuwa na maofficers wote wakubwa ya mikoa yote, the regional police commanders, the formation commanders and the county commanders. I had a conference with them so that they can be able to get it straight from myself. I, the Inspector General, did direct all of them that they must deal very firmly on matters goons, on matters criminal gangs.
It is very sad to see how some of our politicians are using young people that are desperate, young people that doesn't have jobs, others that are living in poverty, others that cannot even afford basic needs. They are using them by giving them small tokens so that they can go to the streets and do goonism. Pastor T. Mwangi has shared a warning, a warning that is coming, a karma that will take place in the households of these politicians that are using goons. And guys, without further ado, let us listen to this powerful message from Pastor T. Mwangi.
Politicians that pay goons, both in government and opposition, we cast their money, we cast their resources, and we declare it cannot prevail. When I saw goons enter the church, I knew there is a problem. Any politician funding goons, may they never rule Kenya. Any politician using another child to cause violence, we declare even in their house, their children will be used. You cannot make people poor, then take advantage of their poverty and turn them against each other. The God that sees, the God that sees, the God that sits on justice, the one that ruleth in the heaven. Today we declare, let the system of justice be deployed in Kenya. Let them never know peace. Let vengeance land in their door. Otherwise, we can go on our knees and men will begin to die. If the government will not take responsibility, we have a God that kills. He's a consuming fire. Hivyo tu unatumia watoto wa watu, hata wako watatumika. Wanaweza kosa kwenda maandamano, lakini pia kuna mtu atawatumia hivyo tu. Nikamwambia mazee, pia nyinyi msikuwe provoked sana. Juu mtu akirusha mawe urusha risasi si fair. Impact ya mawe na ridhe si the same. Ndenga itakuangusha, mawe itakuumiza. Lakini pia wewe utarushaje mtu ako na ndenga mawe? Mungu asaidie. We cannot bury young people.
It is high time we as Kenyans should pray so that God can make our leaders to use wisdom when they are making some decisions, kwa sababu tunaelekea katika wakati wa kupiga kura, na wakati huu ni ile wakati ambapo wanasiasa hutumia njia zote ili waweze kututenganisha sisi kama Wakenya katika njia ya ukabila, katika njia ya kutumia goons, na hii ni hatari kubwa sana. Lakini letu ni tuombe Mungu ili aweze kuwapa mawazo, ili aweze kuwaongeza maarifa ya kufanya mambo ambayo itampendeza Mwenyezi Mungu. Na kuna matamshi ambayo wanasiasa wetu pia hutumia katika jukwani, katika wakifanya campaign, na matamshi haya ni hatari sana kwa sababu hao ni viongozi na wanatakikana kuwa kioo cha jamii. Sikiza video hii uone jinsi JALANGO mwenyewe alitumia mambo ambayo siyo ya hekima.
We, mnajua mnatumia watoto wa watu vibaya sana nyinyi. Watu wenye wanatumia goons are just the same politicians wenye unakaa nao, Mr. President. So ukiambia Murkomen na all police ati wa punish goons, goons hawana makosa. Watu wenye wako na makosa ni hao politicians wenye wanapea goons pesa.
Na huyo ni mtoto wa mtu anaenda kufanya hiyo kitu kwa sababu ya ukosefu. Kama mngekuwa mmempea kazi angekuwa anafanya ugoon. Aa, hiyo nimekataa. Goons wasikuwa hata punished. Tuanze na wale wenye wana hire au goons, wenye wanawapea pesa ya kwenda kufanya uhalifu kwanza, ndio sasa mkuje kwa hao goons.
To JALANGO, kufanya kosa sio kosa ila kurudia kosa ndio kosa. Na pia wahenga hawakukosea wakisema ya kwamba lisemwalo lipo na kama halipo laja. So guys, langu ni asante sana kwa kuwatch video hii, and if you know you are new here, kindly don't hesitate to take some few seconds and become part of us by subscribing to our YouTube channel. And to our returning subscribers, thank you and thank you very much for always showing us support through either liking, commenting and even sharing some of our videos. Bye bye.